Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alikiba yuko serious kwelikweli na hili jambo la kumtoa Diamond Platnumz namba 1 kwenye trending yuko YouTube, na hata Boomplay pia sometimes wanakuwa wanapishana hivyo. Kuna wakati Nandy anaingia namba 1, Diamond anamshusha, Nandy anapanda, Diamond anamshusha hivyo. Lakini all in all ni kwamba jambo la Diamond Platnumz kutolewa namba 1 kwenye trending YouTube na Nandy kidesign kama kwa upande wa Alikiba imekuwa sherehe fulani hivi, kwa sababu amekuwa akimtania Diamond mara kwa mara kupitia mtandao wa Instagram. Jana tu usiku alichapisha moja posti kupitia ukurasa wake kwenye upande wa Insta story ambayo ilienda viral kwelikweli na walio wengi walichukulia kama kijembe kwa Diamond Platnumz. Leo hii tena kupitia ukurasa wa Mido Simba ameposti juu ya issue ya Diamond Platnumz kuondolewa namba 1 kwenye trending na wimbo huu wa Nandy featuring Alikiba Da, na Alikiba ameenda kudondosha tena comment kwa mara nyingine. Mwandishi wa habari Mido Simba alishare picha ya Alikiba na Nandy, na juu ya picha hiyo aliandika, Nandy na Alikiba wamtoa Diamond namba 1 muda huu, Da ndio namba 1 sasa. Hivyo ndivyo alivyoandika. Kisha caption akaandika hivi: video ya Da ya official Nandy na Alikiba imefanya mapinduzi huko mjini YouTube muda huu na sasa inashika nafasi ya kwanza baada ya kuitoa audio ya mapozi ya Diamond Platnumz na Real Jay Melody na Mr Blue Baisa iliyokaa namba 1 kwa siku 8 mfululizo kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo sasa namba 1 ni Da, huku namba 2 ikiwa ni Mapozi. Swipe kutazama, tembelea, akawa ameandika hivyo, tembelea YouTube kwenda kuangalia kile ambacho kinaendelea. So baada ya Mido Simba kuandika hivi, watu mbalimbali walimiminika hapa kwenye sehemu ya comment kutoa maoni yao juu ya hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Nandy. Kwa kweli hii imekuwa story kubwa sana. Nandy kumuondoa Diamond Platnumz namba 1 kwenye trending YouTube imekuwa swala ambalo limekuwa surprise kwa walio wengi na linazungumziwa sana mitandaoni. Sasa watu mbalimbali walikuja hapa kutia comment zao, lakini moja kati ya watu ambao walicomment tena kwenye post ya Mido Simba ni Alikiba mwenyewe, ambapo Alikiba alienda akacomment akiwa na Jay Melody na Mr Blue, sio peke yake. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoenda kukazia kwenye hii posti ya Mido Simba. In short, Mido Simba yeye alitoa hapa taarifa ya kwamba video ya Da ya Official Nandy na Alikiba imefanya mapinduzi huko mjini YouTube muda huu na sasa inashika nafasi ya kwanza baada ya kuitoa audio ya mapozi ya Diamond Platnumz na Jay Melody and Mr Blue Baisa. Sasa Alikiba amekuja kukazia tena kwenye comment. Amecomment kwamba akiwa na Jay Melody na Mr Blue sio peke yake, alafu akamaliza na emoji kidesign kama anataka kucheka hivi. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoenda kucomment kwenye ukurasa wa Mido Simba. Hii inaonyesha ni jinsi gani Alikiba anaendelea kumtania Diamond Platnumz baada ya kuondolewa namba 1. I don't know why Alikiba amekuwa namna hii, lakini all in all ni kwamba watu wanachukulia kidesign kama anamboost boost Diamond Platnumz, kama vipi Diamond labda aweze kuinuka pia waanzane kama tunavyozoea vita vyao vya mitandaoni. So hicho ndicho kinachoendelea Instagram, na hicho ndicho Alikiba alichoenda kucomment kwenye posti ya Mido Simba. Ni nadra sana kumkuta Alikiba akiwa amedondosha comment kwenye posti za watu mbalimbali, lakini kwenye hii ameona aweke neno bwana. Sijui why Alikiba amelivalia njuga sana ili swala la Nandy kumuondoa namba 1 Diamond Platnumz kupitia YouTube. But all in all, hicho ndicho kinachoendelea. Ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali. Lakini kubwa zaidi niwekee maoni yako, umeonaje pia, umefeel vipi kuona Alikiba akiendelea kutia maneno juu ya haya ambayo yanaendelea kwa sasa huko YouTube? Trending ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kikitazamwa sana na watu mbalimbali, na mojawapo ya watu ambao wamekuwa wakijinadi mara kwa mara akiingia namba 1 kwenye trending ni Diamond Platnumz mwenyewe. So jambo la yeye kuondolewa kwa Alikiba ni kama kichekesho fulani hivi, yani kidesign kama anamcheka Diamond kinamna moja ama nyingine. Ni kuombe niwekee maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini kubwa usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali juu ya mambo mengi ambayo yanazidi kutrendi mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.